Shomari Kapombe ameingia kwenye kwa maana ya wachezaji ambao wamefanya vizuri mwaka uliopita kwenye interclub competitions za CAF zile. Hakuwa akizungumzwa hivyo, yani mpaka michuano ile inaisha hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumzwa sana, hata hapo Simba kwenyewe watu wengi hawakuwa wakimzungumza kwenye hiyo level. We kwako umeichukuaje hii? Lakini hiyo ni moja. Mbili, unafikiri Simba walicheza karata nzuri sana eh? Wakati wakiwa kwenye changamoto ya wachezaji hao wote wawili, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, wote hao walikuwa wamemaliza mikataba yao, lakini huku kwa Mohamed Hussein ikaonekana kama wanasuasua kidogo, Shomari Kapombe ikawa chap, wakamalizana naye. Bila shaka nao katika tathmini zao waliligundua hili ubora wake, namna ambavyo anaisaidia timu. Ndio maana huku walisita huku kushoto kushoto, lakini huku kulia wakawekeza sana nguvu haraka haraka.
Wakawa na mashaka. Yeah, of course kumbakisha Shomari Kapombe ilikuwa ni moja ya plani nzuri ambayo Simba waliifanya kwa sababu unaona potential yake uwanjani eh. Unajua beki wa kulia tangu Shomari Kapombe amekaa pale haijawahi ile eneo halijawahi kuwa na shida. Limekuwa na shida siku ambazo amepata majeraha. Lakini akiwa yuko fiti hakujawahi kuwa na changamoto. Zile changamoto za kufanya makosa madogo madogo huzioni kwa Shomari Kapombe. Yaani akiwa yuko fiti ule upande huna mashaka nao. Tofauti na upande ambao anacheza Mohamed Hussein. Kwamba ndio yupo, lakini ikitokea tu unakutana na winga mkorofi mwenye uwezo mkubwa, unaona makosa yanavyofanyika. Yanafanyika makosa mara kwa mara, tofauti na upande wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kumbakisha kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa ni jambo la kumbakisha kwenye kikosi ilikuwa ni jambo la kwanza kubwa ambalo Simba walifanikiwa kulifanya, kwa sababu anapata mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza dhidi ya mpinzani yoyote pasina kufanya makosa madogo madogo ambayo yanaweza kwenda kuiathiri timu. Lakini pia kwa experience yake, unajua Shomari ameanza kucheza Simba zamani akiwa kiungo eh. Ndo baadaye akaanza kucheza beki wa kulia ambao pia
Pia Elisha ndo alianza kumtumia tumia kama kiungo, kama pia kama center back pia amemtumia.
baadaye hata alivyoenda Azam FC, Azam ndo akaja kumtumia sasa kama beki wa kulia kabisa pase. Umeona, kwa sababu yule Shomari alishakuaga Simba mara ya kwanza, akatoka kwenda Ufaransa, alivyorudi akaenda Azam FC.
Yes.
Kwa hiyo alivyokutoka sasa Azam, alivyorudi Azam ndo akacheza beki wa kulia kabisa moja kwa moja. Na alivyokuja sasa Simba kuna nyakati amecheza beki wa kati, kuna nyakati amecheza beki wa kulia vile vile. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwa zaidi ya miaka 8 kwenye kiwango kile kile. Kwa mchezaji akiwa na consistency hiyo ni ngumu kuanza kuwa na mashaka naye, pamoja na kwamba umri unasogea.